Mheshimiwa Rais Kikwete ametangaza mpango huo mkubwa wa ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa wakati akihutubia maelfu ya wananchi wa mji mdogo wa Old Maswa wilayani Bariadi mkoani Simiyu muda mfupi kabla ya kuweka jiwe la msingi wa ujenzi wa barabara ya kilomita 71.8 inayojengwa kwa kiwango cha lami na kampuni ya CC ya nchini China kwa kutumia fedha za ndani kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 70.
Sasa tunahangaika nayo barabara tumeliweka mahali pazuri. Sasa tunachoshughulika nacho ni reli ya kati. Reli ya kati Dar es Salaam Tabora Mwanza, Dar es Salaam Tabora Kigoma. Nataka reli hiyo tuijenge sasa kwa kiwango cha kimataifa, standard gauge. Toke kwenye hiki kiwango cha reli nyembamba, haiko popote duniani isipokuwa Afrika Mashariki. Maana mkishakuwa na reli zile za kimataifa, mkipungukiwa mabehewa, kama kuna wenzenu wa reli nyingine wanawabehewa, lazima tu mnakuja mnafanya kazi.
Hata hivyo, Mheshimiwa Rais Kikwete amesema serikali imekuwa ikitumia fedha nyingi katika ujenzi wa miundombinu ya barabara yakiwemo madaraja ili kuchochea kasi ya ukuaji wa uchumi, huku akisema kati ya madaraja makubwa matano yaliyopangwa kujengwa baada ya uhuru, Rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ameweza kujenga daraja la Kirumi mkoani Mara, na Rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa amejenga daraja la mto Rufiji, na sasa serikali yake inakamilisha ujenzi wa madaraja matatu yaliyosalia.
Ni miongoni mwa madaraja matano yaliyoahidiwa katika mpango wa maendeleo wa mwaka 69 kwamba tutajenga madaraja matano: daraja la Kirumi kwenye mto Mara kuelekea Tarime au kutoka Tarime kuja Musoma, tuahidi kujenga daraja kwenye mto Kilombero, tuahidi kujenga daraja kwenye mto Malagarasi, tuahidi kujenga daraja la Kigamboni. Tulifanikiwa kujenga daraja moja la Kirumi, na tuliahidi kujenga daraja kwenye mto Rufiji. Mzee Nyerere ameondoka, ameacha daraja la Kirumi. Mzee Mkapa akajenga la Malagarasi, la Rufiji. Sisi tumejenga yale matatu yaliyobakia.
Awali Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli akimkaribisha Rais Kikwete kuzungumza na wananchi ambao wamejitokeza kushuhudia uwekaji wa jiwe hilo la msingi, amesema ujenzi wa barabara hiyo itakuwa na manufaa makubwa kwa wananchi wa mkoa wa Simiyu kwa kuunganishwa na mikoa ya Mwanza na Mara pamoja na nchi jirani ya Kenya, huku mtendaji mkuu wa wakala wa barabara Mhandisi Patrick Mfugale akitoa kilio kwa Rais Kikwete kusaidia upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kulipa wakandarasi nchini.
Lakini barabara hii imekuwa ni kiungo kikubwa katika kurahisisha usafirishaji katika maeneo haya. Sisi Mheshimiwa Rais tunakushukuru, na nina uhakika wananchi hawa wote waliokusanyika hapa wanatambua umuhimu wa juhudi hizi kubwa unazozifanya katika nchi hii.
Mheshimiwa Rais, tunazo changamoto, lakini changamoto kubwa ni ile hasa ya kuchelewa kuwalipa makandarasi hawa kwa muda. Hivi sasa tuna makandarasi karibu 30 ambao wameamua kupunguza kasi ya ujenzi na wengine kutishia kusimama kabisa kwa sababu ya kuchelewa kulipa madai yao kwa muda.
Kuwekwa kwa jiwe la msingi ambako leo kumefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete katika barabara kuu hii kutoka makao makuu ya mkoa wa Simiyu mjini Bariadi hadi barabara kuu ya kutoka Mwanza kwenda Musoma ambayo pia inafika katika mpaka wa Tanzania na Kenya Sirari, utafungua fursa ya mawasiliano katika mikoa hii. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Old Maswa mkoani Simiyu, mimi ni George Marato wa ITV.